Sasa nataka nikuambie kitu kimoja ambacho unahitaji ukifahamu kuhusiana na Messi. Sasa ni kwamba Messi ndiye mchezaji bora FIFA 2022. Ni kwamba star wa soka wa Argentina na PSG Lionel Messi ametangazwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa FIFA 2022 huku akiweka rekodi ya kuwa mchezaji pekee aliyewahi kuingia kwenye kikosi bora cha FIFA cha mwaka mara nyingi zaidi ya 16. Akifuatiwa na Cristiano Ronaldo aliyeingia mara 15. Tuzo hii ya Messi alikuwa anawania na wakali wengine kama Karim Benzema na wa Real Madrid au Ufaransa pamoja na Kylian Mbappe wa PSG kutoka huko Ufaransa. Sasa ni kwamba tuzo hii ya Messi alikuwa anawania na wakali wengine kama Karim Benzema wa Real Madrid kutoka Ufaransa pamoja na Kylian Mbappe wa PSG Ufaransa. Tuzo nyingine zilizotolewa kwenye usiku wa tuzo za FIFA, yani FIFA The Best, ni tuzo ya golikipa bora iliyokwenda kwa golikipa wa Argentina Aston Villa Emi Martinez. Tuzo ya kocha bora imeenda kwa kocha timu ya taifa ya Argentina Lionel Scaloni. Tuzo ya kikosi bora cha mwaka au Courtois, Hakimi, Cancelo, Van Dijk, Modric, De Bruyne, Casemiro, Messi, Benzema na Haaland, lakini bila kumsahau Mbappe. Hivyo ndivyo ambavyo tuzo zilizokuwa zinatolewa usiku wa leo, lakini ni kwamba mchezaji bora FIFA 2022 ni Lionel Messi, ndiye ambaye amebeba tuzo hii. Kijana huyu anaupiga mwingi kweli kweli anapokuwa uwanjani. Kadri umri unavyozidi kwenda anazidi kuonekana kama ni mtoto, lakini kumbe ndio umri unazidi kwenda. Hii ni Aza Media, tafadhali sana usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment kwa kile ambacho nazidi kukipata kutoka hapa Aza Media.